بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال حفظه الله: كرامات الأولياء. Leo tukiwa tunaelekea kwenye ukingo wa kuzungumzia msingi wa nne ambao ni al-imanu birrusul, tunahitimisha na kuzizungumzia karama za mawali, karamatul awliya, karama za mawali kama itakavyokuja katika utambulisho na maelezo kwamba nini maana ya karama. Lakini kwa mukhtasar, karama ni mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo Allah Azza wa Jalla anayapitisha kwa baadhi ya waja wake wema katika kuwapa nguvu ama kuwasapoti juu ya msimamo wao sahihi waliokuwa nao. Na tuliwahi kueleza katika moja ya majalis kwamba haya mambo yasiyokuwa ya kawaida yanatokea kwa wengi, yanatokea kwa mitume, yanatokea kwa waja wema ambao si mitume, yanatokea kwa waja waovu wakiwemo wale wanaodai utume lakini labda wanaojishughulisha na mambo ya uchawi na sihir. Na tukaeleza kwamba kila lisilokuwa la kawaida lina jina lake kwa mujibu wa yule ambaye hilo lisilokuwa la kawaida limemtokea. Kwa maana inapotokea kwa mitume inaitwa miujiza, na tumesema jina hili la miujiza ni baada ya utume. Yale mambo yanayotokea kwa mitume wa Allah asiyokuwa ya kawaida baada ya utume ndiyo yanaitwa miujiza, na kabla ya utume yanaitwa al-irhasat. Na kwa wacha Mungu vipenzi wa Allah ambao si mitume, yale mambo ya kawaida yanayotokea kwao yanaitwa karamat. Na wale ambao si waja wema, yale mambo yanayowatokea ima yataitwa al-istidraj au yataitwa al-ihana, al-istidrajat au al-ihanat. Istidraj kwa maana ni yule ambaye si kipenzi cha Allah, si mja mwema. Mara nyingine anatokewa na mambo ambayo si ya kawaida kuwatokea wengine, akaona mambo yake yanamwendea vizuri, kama vile Allah anamsapoti, pamoja na kuwa jamii inaona huyu hayuko kwenye haki. Huu hauitwi muujiza wala haitwi karama, inaitwa al-istidraj. Istidraj maana yake ni kuendelea kupumbazwa mpaka inafika wakati unafika mwisho wako, Allah anakutia nguvuni na anakuingiza kwenye adhabu. Aina nyingine inaitwa al-ihanat. Al-ihanat ni mambo ambayo yanawatokea wale wasiokuwa wema, lakini wakati ya mambo yanatokea, wao lengo lao yatokee kuonyesha kwamba wao ni watu wasiokuwa wa kawaida, ni watu ambao wana maajabu fulani, lakini yanatokea katika namna tofauti na vile ambavyo wao wametarajia. Hii inaitwa al-ihanat, kama ilivyotokea kwa baadhi ya wale ambao tuliwataja kina Musailima al-Kadhab, walidai kwamba wanafanya miujiza fulani ili kitokee kitu fulani, lakini ikatokea tofauti. Kwa hiyo baada ya kuwa wapate heshima, wakapata kudharauliwa kutokea yale mambo au kwa sababu ya yale mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo karamatul awliya, haya ni makarama ya mawalii, mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo yanatokea kwa mawalii wa Allah azza wa jalla, vipenzi wa Allah azza wa jalla miongoni mwa waja wema. Qala hafidhahu Allah, kunna qad takallamna an ayati al-anbiya, tulikuwa tayari tumeshazungumzia alama za mitume, miujiza ya mitume.
Walfarqu bainaha wa baina khawariqi as-sahara wal-kuhan wa ajaib al-mukhtara'at al-haditha. Na tukaeleza vile vile tofauti iliyopo baina ya miujiza ya mitume, lakini vile vile maajabu yanayofanywa na wachawi, makuhani, na maajabu kwa mujibu wa sayansi na teknolojia. Wama laha min al-athar, lakini vile vile tukazungumzia athari zinazopatikana kwenye hiyo miujiza. Qala wa sanatakallamu insha Allah an karamati al-awliya, na hapa tutazungumzia kuhusiana na karama za mawali. Lianna laha irtibatan wathiqan biayati al-anbiya, kwa sababu karama za mawali zina mahusiano ya karibu sana na miujiza ya mitume. Karama za mawali zina mahusiano ya karibu na miujiza ya mitume. Kwa nini hawa Allah kawapa karama? Kwa kuwa wao ni wafuasi wa mitume, wanawaamini mitume. Kwa hiyo yoyote katika mawalii anapotokewa na karama, maana yake ni kukisapoti, kukisadikisha kile ambacho anakiamini, na anachokiamini ni kumwamini mtume wake husika. Qala wa nubayinu alfarqa bainaha wa baina khawariq as-sahara wal musha'widhin aidan, lakini vile vile tutaeleza tofauti baina ya karama za mawalii na maajabu yanayofanywa na wachawi na wana mazingaombwe vile vile. Fanaqul, tunasema haya yafuatayo. Awliyaullahi azza wa jalla, kwanza tutambue kwamba mawalii wa Allah ni kina nani? Humul mu'minuna almuttaqun, sifa zao ni waumini wanaomcha Allah bas. Kwa hiyo waliyullah ni kila mu'min anayemcha Allah azza wa jalla, huyu ni kipenzi cha Allah na huyu ni walii wa Allah. Wala hakuna haja awe na mavazi fulani, awe mtu wa jamii fulani, awe mtu wa kabila fulani, awe mtu wa ukoo fulani. Maana yake imefika wakati inaonekana watu labda wa mji fulani ndio mawalii, watu labda wa kabila fulani ndio mawalii, watu labda wa jamii fulani ndio mawalii. La, auliyaullah, mawalii wa Allah, sifa zao kuu almu'minun almuttaqun, wana sifa ya iman na wana sifa ya kumcha Allah azza wa jalla kwa maana yake pana. Kwa yoyote ambaye atakuja na madai ya uwalii alafu si mu'min, madai hayo ni batili. Yoyote ambaye atakuja na madai kwamba mimi ni walii bana, lakini kwenye ucha Mungu sifrul yadain, haya madai pia yatakuwa ni batili. Na wapo mawalii wa aina hiyo waliojitengenezea uwalii wao wenyewe. Ukiangalia sala tano hawaswali, wengine Ramadhani hawafungi, wapiga ramli ni wao, sijui wafanya uchawi gani ni wao, lakini mwisho wa siku mi wali. La, mawali wa Allah almu'minun almuttaqun, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah azza wa jalla, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tambueni kwamba vipenzi wa Allah, mawali wa Allah hawana hofu juu ya maisha yao ya baadaye, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni juu ya kile ambacho watakiacha huku nyuma baada ya wao kufariki. Waqad dhakarna fima madha anna al-khawfa yakunu lima yati wal-huznu yakunu lima madha. Na siku zote al-khawf, uoga, ni kwa kile ambacho kinakuja na huzuni ni kwa kile ambacho kimepita. Na haya yote ni mapungufu katika neema na starehe. Kwa hiyo katika yale yanayoonyesha ukamilifu wa neema ya Allah kwa wale wanaomcha Allah, hawatakuwa na huzuni kwa haya ambayo wanayaacha duniani, kwamba nafariki, nimeacha gorofa mimi, sijui nimeacha biashara, nimeacha kadhaa. Wala hawatahuzunishwa na haya nyuma, wala hawatakuwa na hofu juu ya malipo ambayo watakwenda kuyapata kwa Allah azza wa jalla, kwa kuwa ni malipo ambayo yanaridhisha. Kina nani hawa mawalii? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao wamemwamini Allah azza wa jalla na wakawa wanamcha Allah azza wa jalla kwa kufanya yale walioamrishwa na kuacha yale waliokatazwa. Qala fa kullu mu'min taqi fahuwa waliyullahi biimanihi wa taqwa, kila ambaye ni mu'min na ni mcha Mungu, huyu anakuwa kipenzi cha Allah, walii wa Allah kwa mujibu wa imani yake na ucha Mungu wake. Qala waqad yudhhiru Allahu ala yadayhi min khawariq al'adat Na huenda Allah azza wa jalla akadhihirisha kwa huyu mtu baadhi ya mambo yasiyokuwa ya kawaida, wa hiya ma yusamma bilkaramat, na haya mambo yanaitwa karama. Karamat, karama. Qala falkarama, karama maana yake khariqun lil'ada, ni jambo la tofauti na kawaida au ni jambo lisilokuwa la kawaida. Yani mfano kawaida ukitaka kusafiri unatoka hapa unaenda Moshi, utatumia chombo cha usafiri, kama ni gari, kama ni pikipiki, kama ni baskeli, alaysa kadhalika. Inawezekana pia ukatumia miguu, lakini muda utakaokaa barabarani utakuwa ni muda mrefu. Sasa khawariqul ada, mfano mtu ametoka hapa anaenda Moshi, hakupanda pikipiki, hakupanda gari, hakupanda baskeli, katoka tu anatembea kwa miguu, lakini akatutangulia sisi ambao tumeenda na nini? Tumeenda na gari mathalan, ambayo si hali ya kawaida. Hii ni mfano tu wa karama, sawa sawa, ni kitu ambacho kinatokea katika namna ambayo si ya kawaida. Yujrihi Allahu ala yadi ba'dhi salihin, na karama hizi Allah anazipitisha kwa baadhi ya waja wema, min atba'i rusul, miongoni mwa wafuasi wa mitume, ikraman min Allahi lahu, na Allah anafanya hivi kumkirimu huyo ambaye atampa hiyo karama, bibarakati ittibaihi lirrusuli salawatullahi wa salamuhu alayhim, kwa ile baraka ya kumfuata kwake mtume muhusika ama mitume wa Allah azza wa jalla. Na tutambue kwamba karama si ishara kwamba Allah anakupenda sana wewe kuliko wengine, na wala si ishara kwamba wewe ni mcha Mungu zaidi kuliko wengine, sababu wako masahaba ambao ni top hawakupata hizi karama labda katika maisha yao, lakini wengine ambao wako chini yao Allah akapitisha hizo karama katika maisha yao. Kwa yule ambaye Allah kampa karama fulani, haina maana kwamba yeye ndo afdalu nasi fi dunya, ndio atqa nasi fi dunya, la. Huenda akawa yupo ambaye ni bora zaidi kuliko wewe katika iman, lakini Allah asipitishe hiyo karama kwake, akaipitisha kwako kwa hikma ambayo Allah azza wa jalla anaijua yeye mwenyewe. Qala walaysa kullu waliyin tahsulu lahu karama. Ndio maana Sheikh anasema tutambue kwamba si kila wali atapata karama, na wala kukosa karama si alama kwamba wewe si wali wa Allah. Qala wa innama tahsulu li ba'dihim, hizi karama zinawatokea tu baadhi ya waja wema, sio wote. Kwa nini? Imma litaqwiyati imanihi, inawezekana ikatokea hiyo karama kwa ajili ya kumtia nguvu huyo mcha Mungu yeye mwenyewe. Inatokea karama ili Allah ampe nguvu zaidi katika imani yake na ucha Mungu wake, kwamba kwa hili lililotokea kweli natakiwa kuwa karibu sana na Allah azza wa jalla, kwa kuwa si jambo la kawaida. Allah amenipa taufiki, nimefanya kitu fulani, nimetokewa na jambo fulani ambalo si la kawaida, natakiwa kweli niwe karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii ni moja katika sababu ambazo Allah anampa karama mmoja katika waja wake, au lihajatihi, au kwa hitajio lake kwenye hiyo karama, au liiqamati hujjatin ala khasmihi almu'arid fi alhaq, au Allah anaipitisha karama kwa mmoja katika waja wake kwa ajili ya kumsapoti kwenye hoja anayoisimamisha dhidi ya hasimu wake. Inawezekana wewe ni mcha Mungu, umeingia katika malumbano ya kiimani na mtu ambaye anapinga labda uwepo wa Allah, anapinga Uislamu. Allah akapitisha baadhi ya maajabu kwako wewe ili kukutia nguvu kwenye yale majadiliano na huyo hasimu wako, na hatimaye wewe ukaghilibu au ukashinda. Qala wal awliya'u alladhina lam tadhhar lahum karama la yadullu ala dhalika ala naqsihim, na wale mawalii ambao Allah hajapitisha karama kwao, hii haionyeshi kwamba wao ni wapungufu katika iman, la. Kama anna alladhina waqa'at lahum alkarama la yadullu dhalika ala annahum afdal min ghayrihim, hii haionyeshi kwamba wao ni bora kuliko wengine. Saad ibn Muadh ndio sahaba ambaye alipofariki arshi ilitingishika, alaysa kadhalika? Mwingine nani ilitingishika? Abu Bakar ilitingishika? Umar ilitingishika?
Na tunaamini bila shaka kwamba Abu Bakar na Umar ndio top katika masahaba, hao wengine wote wako nyuma yao. Huyu kabaki katika Uislamu miaka 6 tu. Taban kafanya mambo makubwa mpaka arshi ya Allah ihtaza arshu Rahman, lakini hii haina maana kwamba huyu Saad ni bora kuliko Abu Bakar Siddiq. Kalla wa alfu kalla. Kwa hiyo wale ambao Allah kapitisha karama kwao haina maana wao ni bora kuliko wengine, na wale ambao Allah hajapitisha karama kwao haina maana kwamba wao wana mapungufu katika imani yao. Kwa hiyo hili mtu anatakiwa alitambue. Huenda nasi mmoja wetu Allah akapitisha kwake muujiza, au inawezekana kuna baadhi yetu washapitishiwa hizi karama au wanaendelea kupitishiwa hizi karama, lakini hawajui maskini. Sababu karama kama tulivyoeleza, kuna alkaramat alhisiya na alkaramat almanawiya. Kuna zile karama za kihisia kwamba jambo la ajabu linatokea kila mtu analiona. Alafu kuna alkaramat almanawiya. Miongoni mwa sura za alkaramat almanawiya ni Allah kukupa taufiki ya kufanya khairi au kudumu katika khairi. Khairi hiyo wengine kwao ni nzito. Hii pia ni karama. Yani inawezekana wewe unadumu katika darasa hii, mwingine hawezi, akija wiki hii wiki ijayo haji. Na inawezekana hana shughuli, kachoka tu, leo sijisikii, acha nipumzike. Na darasa yenyewe ni mara moja kwa wiki. Lakini wewe tumeanza na tunaendelea na bado una azma kwamba tutamaliza pamoja. Hii pia ni sehemu katika karama. Limadha? Kwa sababu kuhudhuria katika majlis ya ilmu ni khair, na hizi khairi wengine zinawashinda na wana muda kama ambavyo wewe una muda, lakini wewe unahudhuria. Na mara nyingine isipokuwepo pia unaulizia kulikoni, mwingine wala hana mpango huo, ipo sawa, haipo pia sawa. Inawezekana wewe kila unapotawadha unaswali rak'atain, mwingine hawezi tena, anakuona wewe ajabu, unawezaje ese kila unapotawadha wewe unaswali rakaa mbili, wewe unaona kawaida tu, mbona rahisi? Huenda hii ni karama Allah kwa kufanyia sahali kufanya hii khairi ambayo wengine hawawezi. Na kila mmoja kati yetu kuna mlango wa khairi ambao Allah kamfanyia sahali, anaona ni kitu chepesi, lakini kwa wengine ni jambo zito. Alaysa kadhalika? Kwa inawezekana huu sahali ni sehemu katika karama uliyopewa na Allah azza wa jalla, wa anta la tash'ur. Qala wa karamatu al-awliya haqqun bi ijma'i a'immati al-islam was-sunnati wal-jamaa. Na karama za mawalii ni jambo ambalo lipo, ni jambo la haki kwa itifaki ya wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Qala wa qad dalla alayha al-Qur'anu al-Karim was-sunnatu as-sahiha. Na haya masala ya karama dalili zake zipo ndani ya Qur'ani na sunna sahihi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa inma yunkiruha ahlul bid'ah min al-mu'tazila wal jahmiyya wa man tabi'ahum. Lakini wale wanaopinga karama ni watu wa bid'a kama vile kundi la Mu'tazila na kundi la Jahmiya na wafuasi wao. Wapo watu ambao wanaona karama hamnaga hiki kitu, mambo ya kudanganyana tu, hamna karama wala mjomba wake karama. Ala, karama zipo, ila tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaona kwamba kwenye karama watu wamegawanyika labda makundi matatu kama sio manne, na Sheikh atakuja kueleza. Wako ambao wanapinga, wako ambao wanathibitisha bimujibi alqur'ani was sunna, nao ni ahli sunna wal jamaa. Wako ambao wamethibitisha lakini wakapitiliza. طيب، وإنما ينكرها أهل البدع من المعتزلة والجهمية ومن تابعهم. Wanaopinga makarama ni watu wa bid'a kama vile Mu'tazila, Jahmiya, haya ni katika makundi yaliyokosea njia, wa man tabi'ahum, na wale wafuasi wao. Qala wa hadha inkarun lima huwa thabitun fil Qur'ani was sunnah. Na kupinga karama ni kupinga jambo ambalo limethibiti ndani ya Qur'an na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa fil Qur'an al-Karim, mfano ndani ya Qur'an miongoni mwa aya ama habari zinazoelezea karamatul awliya na kuthibitisha hilo, qissatu ashabil kahf, ni kile kisa cha wale watu walioingia kwenye pango ambao habari zao zimetajwa katika suratu Al-Kahf. Wamekaa zaidi ya miaka 300.
Wenyewe waliona wamelala tu kama vile kailula, alafu wakaamka kama wamelala labda kuanzia asubuhi saa 2, saa 3 wakaamka, kumbe zaidi ya miaka 300. Wakamtuma mmoja wao, hebu nenda kanunue mkate au kitu mfano wa hicho. Yule kwenda mtaani, pesa aliyotoa watu wanashangaa, hii wewe wapi, mbona hii pesa ya zamani sana, alafu unaonekana bado kijana, hii hela umepata wapi? Fuatilia fuatilia, ndio ikabainika kwamba sehemu fulani kuna watu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ile Allah kuondolea uhai zaidi ya miaka 300 kisha kuwarudishia uhai, ikawa ni sababu pia ya watu wengine kuitambua haki na kuikubali dini. Hii ni karama ambayo Allah Azza wa Jalla kawakirimu, kwa sababu si hali ya kawaida yaani mtu kulala namna hiyo miaka 300 alafu akaja akaamka. Ukilala miaka 300 maana yake ndio umekufa, wewe ndio forever. Lakini hawa walilala, Allah akawaamsha. Hizi ni karama. Au tafuta jina jingine utuambie kwamba hii sio karama, inaitwa 1 2 3. Wa qissatu Maryam, na kisa cha Bi Maryam, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Bi Maryam alivyokuwa anatawa, Zakaria kila akienda kumtembelea, msimu wa mananasi anakuta machungwa, msimu wa machungwa anakuta mananasi. Yani alikuwa anakutana na machungwa ambayo sio msimu wake. Nani kaleta? Hakuna aliyeleta, ni Allah azza wa jalla pekee. Ya Maryam anna laki hadha, Maryam anasema huwa min indillah, natoka kwa Allah azza wa jalla. Ni karama hii. Qala fi sunnati sahiha, na katika sunna sahihi vile vile kuna baadhi ya habari zinazoonyesha kwamba karamatul awliya zipo. Qala mithlu nuzuli almalaika kahiyati dhulla fiha amthalu surj liistima'i qira'ati Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, mfano wa kiwingu cha malaika kilichoteremka, kundi la malaika lililoteremka kuja kusikiliza kisomo cha Qur'an kilichokuwa kinasomwa na sahaba Usaid ibn Hudayr, Allah muiradhi. Alikuwa anasoma suratul Baqara bwana ndani ya nyumba yake akiwa amemfunga farasi wake karibu na yeye. Kwa hiyo alipokuwa anapoendelea kusoma anamuona yule farasi anapata tabu, anazunguka. Akinyamaza farasi anatulia. Akirudia kusoma farasi anahangaika, hatulii. Akinyamaza farasi anatulia. Akaona isiwe tabu bure, ngoja nifunge msahafu tutulie. Kumbe wakati ule akiendelea kusoma malaika wanazidi kumsogelea wakisikiliza kile kisomo ambacho anasoma. Na ndio maana huyu farasi alikuwa anapata taharuki, kwa sababu hawa wanyama wanaona vile ambavyo hatuoni na wanasikia vile ambavyo pia hatusikii. Na Allah kafanya hivi kwa maksudi, sababu sisi ni mukallafun, tumekalifishwa. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa vibaki kuwa ni siri, tusivitambue. Mfano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaeleza kuwa mja anapozikwa watu wakaanza kuondoka, labda akaanza kufinywa, ule ukelele anaopiga viumbe wote wanasikia isipokuwa wanadamu na majini. Kwa hiyo ukitoa binadamu na majini, mbuzi wamo wanasikia. Utaona tu mbuzi kaingia mitini, hujui kuna nini. Sasa hii sauti wewe ungeisikia, inawezekana ingekudondosha, lakini zaidi ya hapo ile siri sasa ya kuamini adhabu al-qabr ingekuwa sio siri tena, ingekuwa kuamini rahisi. Na hivi vitu vimefanywa siri ili pia kwetu iwe mtihani. Je, tutaamini ama hatutoamini? Kwa hiyo dhahiri inaonekana huyu mnyama wakati anatangatanga kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona Usaid ibn Hudhair havioni. Kwa hiyo mwisho wa siku alipofunga msahafu, malaika wale wakarudi huko walikotoka tena. Na yeye alikuwa anaona mfano wa nyota zinakaribia karibia. Asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamweleza, ya Rasulullah, niliona 1 2 3, sijui ilikuwaje, lakini mwisho wa siku nikaamua nisisome.
Bwana Mtume akamwambia kile kiwingu walikuwa ni malaika wanateremka, na leo ungeliendelea kusoma mpaka asubuhi na wao wangebaki mpaka asubuhi na watu wengewaona hao malaika. Kwa hiyo hii ni karama. Haiwezekani wewe umejibanza chooni unavuta sigara alafu malaika waje pale. Unafuata nini? Kwa mvuta sigara malaika? Ndio maana shekhe mmoja anasema katika alama za kuonyesha kwamba sigara haifai, wewe ushaona mvuta sigara anawasha anasema bismillah. Ipo hiyo hata akiwa mwana sunna, lakini akinywa maji labda bismillah, chakula bismillah. Kwenye sigara kwa nini hakuna bismillah? Anajua kwamba hii sio sehemu ya sawa, inaweza nikageuzwa nyani nikisema bismillah hapo, sababu anajua haya ni makosa, namkosea Allah azza wa jalla. Kwa hili tukio linathibitisha kwamba karamatul awliya zipo. Qala wa salamu almalaika ala Imran ibn al-Husayn au ibn Husayn, na vile vile malaika kumsalimia Imran ibn Husayn. Wanasema huyu ndio sahaba alikuwa anasalimiwa na malaika wa Allah mubashara. Wengine labda walikuwa wanatumiwa salamu kama alivyotumiwa bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Malaika walipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia salamu kutoka kwa Allah zifike kwa mkeo Bi Khadija. Na Bi Khadija huyu radhiallahu ta'ala anha alikuwa ni mwanamke aliyejitolea kwa hali na mali katika kuisapoti da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume baada ya utume hakuwa na kazi ya kumuingizia kipato. Alifanyaga biashara huko nyuma nyuma, lakini baada ya utume alikuwa anafanya kazi gani? Hakuwa na kazi rasmi kama kazi. Alikuwa na vibuzi vyake viwili vitatu labda, na alikuwa na wake zaidi ya 9, na maisha yalikuwa yanaenda. Lakini pakubwa waliokuwa wanamsupport ni wake zake, na number 1 ni Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa ushauri, alikuwa anamshauri ushauri mzuri, mali yake anaitumia, utu wake pia anautumia katika kumsapoti Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Bi Khadija hakukauka kwenye ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa anamtaja sana hata baada ya kufariki. Na mara nyingine panachinjwa, anamwambia Bi Aisha, chukueni huu mguu wapelekeeni rafiki zake Bi Khadija. Mpaka likamkera hili Bi Aisha, oh, Khadija, mtu ashakufa unaye tu. Kwani Khadija huyo alikuwa na nini ambacho sisi hatuna? Bwana Mtume akaeleza Bi Khadija alikuwa na vingi ambavyo nyinyi hamna. Aliniamini watu waliponikadhibisha, alinizalia watoto, alinifanyia 1 2 3 4 5. Kwa hiyo malaika wa Allah kumsalimia Imran ibn Husayn ni karama. Qala walaha amthila kathira, na kuna mifano mingi ndani ya Qur'an na Sunna inaonyesha karama, hususan ndani ya Sunna. Qala waman arada al-ittila' ala hadhihi al-mas'ala, na anayetaka kwenda ndani zaidi katika mas'ala haya falyuraji kitaba al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala. Arudi kwenye kitabu hicho Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan, atakuta dalili nyingi zinazothibitisha kwamba karama kwa mawalii wa Allah zipo. Qal waqad hasala fi mawdu'i karamati al-awliya iltibasun wa khalat adhimun baina an-nas, na katika haya mambo ya karama kumetokea sintofahamu na mada hizi kuvurugwa pakubwa sana mpaka watu wamechanganyikiwa. Fataifatun ankaru wuqu'aha wa nafawha bilkulliya, kuna kundi ambalo limesema hakuna kitu kinaitwa karama na wamepinga moja kwa moja, hawa kina al-Mu'tazila na kina Jahmiya. Qala wa humul Jahmiya wal Mu'tazila wa man tabi'ahum, nao waliopinga ni al-Jahmiya wal Mu'tazila, wafuasi wa Jahm na kina Wasil ibn Ata. Fakhalafu an-nusus, hawa wakapingana na dalili. Wakabaru alwaqi'a, lakini wakaleta jeuri pia kwenye uhalisia, sababu kama dalili zinakataliwa, uhalisia wao pia walishuhudia baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida. Qala taifatun ghalat fi ithbatiha, kundi la pili ni kundi ambalo limekwenda mbali zaidi katika kuthibitisha karama mpaka limevuka mipaka. Qala wa humul awam wa ulamau ad-dalal, kundi hili ni wale watu wa kawaida wa mtaani Na wanachuoni wapotoshaji waliopotea. Faathbatu karamatin lilfajara walfusaq waman laysu min awliya illah, hili kundi wakathibitisha karama kwa watu waovu mafasik na wale ambao si vipenzi wa Allah, wakawathibitishia kwamba wana karama. Leo nimeona katika mitandao ya kijamii maji madogo kama hivi yametumwa, sijui imeandikwa maji ya Sheikh Sharifu nani, imeandikwa Maun Mubarak, yanaondoa mikosi, matatizo, umaskini, sijui stresi. Maji madogo, sijui yanauzwa shilingi ngapi, lakini yana lebo, naambiwa Maun Mubarak ya Sheikh Sharifu fulani. Nafikiri baadhi yenu itakuwa mmeona hayo maji. Kwa nini watu washawapa hawa watu nafasi kubwa kwamba huyu Sharifu bana akikuombea, huyu wali wa Allah akikuombea dua yake ni makbul bana. Utapeli mtupu. Na Waislamu kila uchao bado anazidi kutapeliwa kwa mlango huu huu wa karama, kwamba huyu ana makarama, wengine washenzi wazinifu wakubwa, lakini utaambiwa bado tu wana karama, wana karama, sijui wana kitu gani. Kwa hiyo liko kundi ambalo limechupa mipaka katika kuthibitisha karama mpaka wakafika hatua wakawathibitishia karama watu ambao si wacha Mungu, watu ambao si vipenzi wa Allah. Tulichoeleza, yule ambaye si mcha Mungu anapotokewa na kitu ambacho si cha kawaida hakiitwi karama. Huyu ana makarama, makarama yenyewe si Muislamu. Hizi haziitwi karama, hata kama kimetokea kitu ambacho si cha kawaida kitaitwa al-istidraj. Al-istidraj, kupumbazwa huko, kusahaulishwa, ili ajione kwamba msimamo wake ni msimamo wa haki. Itafika sehemu atabanwa, itakuwa hapo ndiyo mwisho wa ujanja wake. Qala bal min awliya shaitan, bali hawa watu waliothibitishiwa hizo karama ni mawali wa shaitani, vipenzi wa shaitani. Qala wa'tamadu fi ithbati dhalika ala alhikayati almakdhuba walmanamati walkhawariq alshaytaniya, na tegemeo lao kubwa kwamba huyu ni walii bana, ana moja mbili tatu nini, ni ngano zile za uongo za kusimuliwa, stori za uongo, ndoto labda, na baadhi ya maajabu ambayo ni ya kishetani, maajabu ya kishetani. Na nyinyi mna mifano mingi sana ya watu hawa ambao si watu wa dini, lakini wameihadaa jamii, wanafanya baadhi ya mambo, jamii inaona kwamba hawa ni mawalii na haya yanayotokea ni makarama. Haiwezekani hata siku moja mtu aswali swala tano alafu akajiita kipenzi cha Allah, walii wa Allah, ili asingizie yale maajabu anayoyafanya kwamba ni karama. La, huu utakuwa uchawi ama kitu chingine, lakini haiwezi ikawa karama abadan. Qala fadda'a wal karamati lisahara wal mushawidhin wad dajjalin min mashayikh turuq as-sufiyya wal mukharrafin au mukhrifin, makhurafi hao. Kwa hiyo wakadai makarama kwamba wachawi wana makarama, wa mazingaombwe, waongo na mashekhe wa kisufi na wa kikhurafi. Huku usufini huku ndo madai ya makarama yameshtadi mno. Mtu hana ibada hata moja, lakini anajiita walii, na kila siku yeye anatokewa na makarama tu tofauti na ya jana. Leo atakuja na karama hili, kesho atakuja na hili, ili mradi aipumbaze jamii, aonekane kwamba yeye ni mtu wa ajabu, mpaka ataitwa mwamba, ataitwa chuma, ataitwa sijui kitu fulani, majina magumugumu kuonyesha kwamba mtu huyu ni mtu muhimu. Akikosekana katika jamii hiyo jamii hakuna tena faida ya kuendelea kuishi. Wapo hawa mnao mpaka hapa Arusha. Allah atustiri. Qala hatta abaduhum min duni llah, mpaka imefikia hatua hawa ambao wanaitwa na walii ambao ni wachawi waongo, mpaka ikafikia hatua wakaabudiwa na wao wenyewe wako radhi. Sasa hii ni hatua ya utawuti. Ahyan wa amwata, wengine wanaabudiwa wakiwa hai, wengine baada ya kuwa wameshafariki. Qala wa bana wal adrih ala quburi man yaz'umuna lahum alwilaya mimman hikat lahum ad-diayat Al-arida wa nusiba ilayhim at-tasarruf fil kauni wa qada'i hawaiji man da'ahum. Makaburi yao yakajengewa yakafanywa kuwa ni maziara kwa wale ambao wanadai kwamba hawa ni mawalii, lakini wakanasibishiwa kwamba wao wanatasarraf katika hii dunia na wanaweza kukidhi haja ya wale ambao watakwenda na haja zao. Wapo, hakuna maziara, watu kila mwaka labda tarehe fulani wanakwenda kule. Mimi nilishafikaga sehemu moja pale Kenya, kuna kijibanda hivi kama usawa huu, afadhali kuna makaburi kama tatu yamejengwa, ukisimama ule ukuta uko hapa. Pale ndani pamewekwa mchanga wa baharini, kwa hiyo unapoingia unavua viatu. Taban sunna kuvua viatu unapokwenda makaburini, lakini hapa panavuliwa viatu sio kwa sababu ya sunna kwamba hawa waliopo hapo ni waheshimiwa sana. Huko makaburini inawezekana usivue, lakini hapa unatakiwa uvue. Kwa hiyo watu wanavua viatu, wanaingia pale, wanakwenda kuomba wenye matatizo yao, wenye sadaka zao pale wanaleta, na makaburi yana wasimamizi. Kwa hiyo utaleta sadaka yako ya mbuzi, utaweka pale, utaondoka, usiulize nani kala huyo mbuzi. Madamu sadaka imefika kaburini, manake hiyo maiti kaikubali. Lakini hizi ni dili tu ambazo wale walio hai wanaendelea kuneemeka kwa kula kupitia njia hii njia ya haramu. Kama nilivyoeleza tukio moja la yule bwana aliyokuwa na mzimu wa kibibi, mzimu mkubwa kule sijui Mwera wapi Pangani huko. Yule bwana alhamdulillah, yule mzimu mwisho wa siku kauvunja yeye mwenyewe kwa mikono yake akishirikiana na baadhi ya wanasunna, na hivi sasa yuko hapa Arusha, ni mwanafunzi amekuja kusoma. Sasa akikuelezea jinsi ilivyokuwa anavyowatapeli watu, utastaajabu kwamba ala, hawa watu ambao wanaitwa waheshimiwa ni wajinga kiasi hiki. Ndivyo wanavyofanya hawa waganga kienyeji na wachawi. Wanapiga msumari kwenye akili za watu, basi watu wanaona hawa ndio hawa. Wallahu almusta'anu alayhi tuklan. Sasa wengine wamefikia hatua ya kuabudiwa na makaburi yao yakajengewa ikawa ni maziara, watu wana ratiba maalum. Kwa hiyo haya makaburi sisi tulienda kwa ajili ya kuangalia ule uhalisia kwamba je, kinachosemwa kipo? Na tulipofika tukaona kweli watu kweli wanayafanya. Na sehemu ile ukitaka kupoteza maisha jifanye unazuia munkari. Ni bora utafute timing nyingine, watu wako mbali na lile eneo, watu wametulia, unafikisha huo ujumbe. Lakini shahidi, haya mambo yapo. Qala wa tuliba minhum almadad, na hawa watu wakawa wanataka kwao misaada. Wastughitha bihim, watu wakenda wakashtaki matatizo ili waondolewe matatizo yao. Wasamuhum alaqtab walaghwath, na akawaita majina mbalimbali ya kisufi ya kitariqa haya. Alaqtab walaghwath ni vyeo hivyo wenyewe, masufi hawa wana vyeo vyao. Shafika fulani wewe unakuwa nyota, unakuwa msaada, sijui unakuwa nani. Bisababi tilka alkaramat almaz'uma walhikayat almakdhuba, haya yote yanatokea tu kwa sababu ya hizo karama zinazodaiwa ambazo si za kweli, na hizo stori za kuundaunda za kuonyesha kwamba hawa watu bana moto wa kuwatia mbali, si watu wa kawaida hawa. Na siku zote mpaka hivi sasa ukitaka kubaini wale waliopewa uwalii wa kudanganya wanapopromotiwa lazima pataelezwa visa kuonyesha kwamba huyu mtu kafanya maajabu mingi, kafanya hivi, kafanya hivi. Watu wanatiwa hofu na wanatengenezewa dhana kwamba huyu mtu anaweza na huyu mtu si mtu wa kawaida. Kweli utakuta watu wanamiminika kwenda kwa yule mtu, labda kufuata dua, kufuata maombi au kufanya kitu fulani. Hii yote baada ya kuwa tayari wameshadaiwa na kutengenezewa mazingira ya kuamini kwamba huyu ndio mwema dunia nzima, hakuna zaidi ya huyu. Qala faqad ittakhadhat da'wa al-karamat au faqad ittakhadhat da'wa al-karamat dhari'atun li'ibadati man nusibat ilayhi. Haya madai ya karama yamefanywa ni upenyu kufikia kuabudu wale ambao wanadaiwa kwamba wana hizo karama. Warubama sammu ash-sha'wadha wat-tadjila was-sihra karama, na mara nyingine hili kundi la watu wa kawaida na masufi wanaweza wakaita mambo ya mazingaombwe, uongo na uchawi kwamba hizi ni karama bana.
Huyu mtu ana karama, kumbe anachofanya ni mazingaombwe, kiini macho. Anachofanya ni kudanganya jamii, anachofanya ni uchawi. Liannahum la yufarriquna baina alkarama wal ahwali shaytaniya. Kwa nini? Sababu hawa waliochupa mipaka katika kuthibitisha karama mpaka wakazinasibisha kwa waongo, watu wa mazingaombwe, wachawi, ni kwa sababu tu hawajui tofauti baina ya karama na mambo ya kishetani. Qala wala yufarriquna baina awliyai rrahmani wa awliyai shaitan, wala hawajui tofauti baina ya vipenzi wa Allah na vipenzi wa mashetani. Shetani naye ana vipenzi wake, wale ambao wanamwabudu, wale ambao wanamkubali, wale ambao wanamtii. Shetani anawasapoti kwa namna ambayo anaweza kuwasapoti. Qala wa illa fa min al-ma'lum annahu hatta man thabata annahu waliyullah bi nass min al-Qur'ani aw as-sunnah, kama tofauti na hivyo inajulikana kwamba hata yule ambaye itathibiti kwamba yeye ni kipenzi wa Allah kwa dalili ya Qur'an na Sunna, wa injara ala yadihi karama min Allah, hata ikatokea kwamba atakuwa na karama, fa innahu la yajuzu an yu'bada min duni Allah, haifai kuabudiwa yeye kinyume na Allah, wala an yutabaraka bihi au biqabrihi, wala haifai watu kutafuta baraka kwake yeye au kwenye kaburi lake. Hata yule ambaye ni walii wa kweli kweli alitokewa na karama, haifai kuabudiwa, wala kwake hakutafutwi baraka, wala kwenye kaburi lake. Qala lianna alibadata haqqun lillahi wahdahu, kwa sababu mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah pekee. Kwa hiyo hata hao mawalii wa kweli, wao kuwa mawalii sio maana ya kwamba wana kibali cha kuabudiwa au watu kwenda kufuata baraka kutoka kwao. Na kuna maneno watu wanayatumia yako karibu zaidi na makosa kuliko kuwa sawa. Mara nyingi wanayatumia kwa viongozi, labda wanapopeleka proposal yao, kiongozi bana, tunafikiria kufanya 1 2 3 4 5, tunaomba baraka zako. Kwa hiyo baraka zake manake aseme sawa, fanyeni. Sasa hizi ni baraka au ni idhini? Manake albarakatu kulluhu min Allah, au albarakatu kulluha min Allah, baraka zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Sababu baraka maana yake nini? Ni ziada katika khair. Albaraka maanaha ziyadatun fil khair, ni nyongeza na ni ziada katika khairi. Kwa hiyo badala ya kutumia tunaomba baraka zako mkuu, ni bora useme tunaomba idhini yako, baada ya idhini yako, baada ya ruhusa yako, kwa sababu neno hili liko karibu zaidi na kutokuwa sawa kuliko kuwa sawa. Qala wa hunaka furuqun baina karamati al-awliya wa khawariq as-sahara wal musha'widhin wad-dajjalin, na kuna tofauti baina ya karama za mawali na vituko na maajabu ya wachawi na waongo na wana mazingaombwe. Minha, miongoni mwa hizo tofauti, anna karamati al-awliya sababuha at-taqwa wal-amalu as-salih, karama za mawali sababu yake ni ucha Mungu na matendo mema. Kwamba kwa nini huyu ana karama? Kwa sababu ni mcha Mungu na amali zake anazozifanya ni amali njema. Qala wa a'malu al-musha'widhina sababuha al-kufr wal-fusuq wal-fujur, lakini haya matendo ya wana mazingaombwe, haya maajabu yao, sababu yake ni ukafiri wao, ufasiki wao na uovu wao. Yani kila anapojikurubisha zaidi kwa shetani ndio shetani anamsapoti, na kila anapokuwa mbali na shetani ndio anafifia katika yale maajabu yake. Kwa hiyo kwenye sababu unaona sababu zinavyoachana. Huyu wa kwanza kipenzi cha Allah, sababu ni imani yake na ucha Mungu wake, na huyu wa pili sababu ni ukafiri wake na ushenzi wake na ukaribu wake na shetani. Wa minha, na miongoni mwa tofauti pia, anna karamati al-awliya yusta'anu biha ala albirri wattaqwa, hizi karama zinazowatokea mawalii ni msaada wa kufikia katika kheri na uchamungu, au ala umuri mubaha, au juu ya mambo ambayo yanafaa. Qala wa a'malu almusha'widhina wad-dajjalin, lakini haya maajabu na matendo ya wana mazingaombwe na waongo, yustaanu biha ala umuri muharrama min ash-shirki wal-kufri wa qatl an-nufus, yanatumika katika kufanya mambo ya haramu kama vile ushirikina, ukafiri Na kuua nafsi. Utakwenda kwa mpiga ramli, atakwambia nakupigia ramli, utamuona mbaya wako hapa kwenye kioo. Utafanya mambo yake kweli, utaona labda picha ya mtu hapo. Haya maajabu haya yametokea, lengo lake ni nini? Mpaka haya maajabu yametokea, inawezekana huyu mtu anataka adhuriwe, alisi kadhalika, wanataka wamtie kilema, wanataka wamtoe macho. Kwa hiyo kweli muujiza umetokea, lakini ama maajabu yametokea, lakini ni njia ya kufikia katika mambo ya haramu. Tofauti na maajabu yanapotokea kwa kipenzi cha Allah, kwa mawalii wa Allah, inakuwa ni njia ya kufikia katika jambo la kheri au jambo ambalo ni mubah, halijakatazwa kisheria. Kwa hiyo hii vile vile ni katika tofauti. Wa minha, na miongoni mwa tofauti, anna karamati al-awliya taqwa bi dhikrillahi wa tauhidihi. Hizi karama za mawalii zinapata nguvu pale anapotajwa Allah na anapopwekeshwa Allah. Yani kila mtu anapokuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla, ndio kuna uwezekano wa kupata karama. Qala wa khawariqu as-sahara wal musha'widhin tabtulu au tad'ufu inda dhikrillahi wa qira'ati al-Quran wa tauhid. Lakini haya maajabu ya wachawi yanabatilika ama yanadhoofika pale anapotajwa Allah na inaposomwa Quran na anapopwekeshwa Allah azza wa jalla. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inamnyong'onyeza shaitani. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, inamtimua shaitani. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, inamweka mbali shaitani. Kwa hiyo haya maajabu ya wachawi wachawi hawa, kila unapomtaja Allah, unapomkumbuka Allah, unapoisoma Quran, ndio yanadhoofika, yanabatilika. Lakini karamatul awliya, kila unapokithirisha kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, kumpwekesha Allah, ndio hizi karamati zinapata nguvu ya kutokea na kuwepo pia. Qala fatabayyana bihadha anna baina karamati al-awliya wa tahrijati al-mushawidhin wad-dajjalin furuqan tumayizu al-haqqa min al-batil. Hivyo inabainika kwamba kati ya karama za mawalii na hizi mbwembwe za waongo kuna tofauti kubwa ambazo zinabainisha baina ya haki na batil. Lakini hii tofauti utaitambua ukishayatambua haya ambayo yamesemwa na wanachuoni. Tofauti na hivyo, inawezekana ukapata wakati mgumu kujua ipi haki na ipi si haki, na hatimaye kila ambalo si la kawaida ukalihukumu kwamba ni karama, na ile hali sahihi si hivyo. Qala kama dhakarna fa inna awliya Allahi haqqan la yastaghilluna ma yujrihi Allahu ala aydihim min alkaramati linnasbi walihtiyali wa lafti anzari nnas ila ta'dhimihim. Na kama tulivyoeleza kwamba vipenzi wa Allah wale wa kweli, zile karama ambazo zinawatokea hawazifanyi kuwa ni fursa sasa za kufanya hila katika jamii na kuwafanya watu wawaheshimu na watazame kwa jicho ambalo si la kawaida. Wa inma taziduhum tawadu'an wa mahabbatan lillah wa iqbalan ala ibadatihi. Lakini kinachotokea ni kinyume, kwamba hawa mawalii wakipata karama, zile karama zinawazidishia kuwa wanyenyekevu na kumpenda Allah na kumwelekea Allah azza wa jalla zaidi katika ibada. Na hii ni alama kwamba huyu aliyotokewa na karama ni kipenzi cha Allah. Yanapotokea mambo ya ajabu katika maisha yake, inakuwa ni sababu ya kujiweka karibu zaidi na Allah, ya kuwa mnyenyekevu zaidi, ya kuwa mpole zaidi. Mfano wake ili tuelewane vizuri ni kwa hata wale ambao wanasoma ruqya, arruqya tashar'iyya, hii ruqya ya kisheria, waachilia mbali matapeli na wapiga dili. Kama wewe ni msomaji ruqya, kila Allah anapokupa tawfik ukamsomea mgonjwa akapona bitawfiqillah, hii inatakiwa ikizidishie tawadhu na kuwa karibu na kukithirisha ibada. Sasa ukimuona arraqi ana sifa hizi, mdhanie khairi. Lakini ukimuona raqi kwamba yeye anasoma ruqya na Allah anapompa taufiki mgonjwa akapona, basi anajipiga kifua, mimi mwamba bana. Mtazunguka huko watu watafanya fanya yao, lakini ukifika hapa majini wenyewe wananitambua, hawatoboi. Na wengine wanajisifia kabisa kwamba mimi bana wananitambua hawa jamaa, niko vizuri, hakuna jini aliyekuja hapa akashindikana. Wewe si unasoma Qur'ani, unasoma dua. Hizi ni asbabu. Mwisho wa siku Allah si Ndiye anayeponya. Kwa nini unajimwamba fai sasa kwamba mimi ndo mimi, mimi ndo hivi? Haya ni matatizo, wewe utakuwa huko sawa. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ala ma dhakartuhu lakum fil majalis al-ghabira, wanasema kipindi fulani alikuwa anasoma ruqya, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Bilisi yule akapanda, ruhani akapanda, wenyewe wanasema. Akaambia Ibn Taymiyyah, natoka, wewe mtu mkubwa sana, siwezi kuendelea kubaki katika huu mwili kama anayesoma Qur'an na ruqya ni wewe, mimi natoka kwa heshima yako. Akaambia shwaini wewe usitoke kwa heshima yangu, toka kwa kumwogopa Allah Azza wa Jalla. Sasa huyu ibilisi alikuwa anataka kumuhadaa tu. Haya maneno ukiambiwa wewe kwamba wewe ni mtu mkubwa hapa mjini unaheshimika, ingekuja kusoma mwingine nisingetoka mimi, lakini kwa heshima yako natoka. Utaambia yeye toka, kwani ulikuwa hujui mimi nani? Sasa kama Allah anakupa taufiki, kuna mambo ya khairi yanatokea kwako, shukuru Allah na nyenyekea kwa Allah, na mpende zaidi Allah, na kithirisha zaidi nini? Alibadat. Lakini watu leo wamefitiniwa, kila Allah anapowapa taufiki wakafanya vizuri katika yale ambayo wanayafanya, basi wanajiona wao ndio wao, wanajitangaza matangazo makubwa kwamba ukifika hapa basi magonjwa yote yalikuwa yanakusumbua hapa ndio mwisho, hapa lazima upone. Si ushirikina au jamani? Wewe umekuwa mponyaji leo. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Rabbi sallim. Kwa hiyo wacha Mungu na mawalii wa Allah wanapopata karama, yaziduhum dhalika tawadu'an wa mahabbatan lillah, bikhilafi haula'i almushawidhina wadajjalin, tofauti kabisa na hawa waongo, hawa watu wa mazingaombwe. Fa innahum yastaghilluna hadhihi alahwali ash-shaytaniyya allati tajri ala aydihim lijalbi an-nas ila ta'dhimihim wa taqarrubi ilayhim wa ibadatihim min duni llahi azza wa jalla. Kila wanapotokewa na maajabu inakuwa ni sababu ya kuwavuta watu kwao, ili watu wawaheshimu, wajikurubishe kwao, mpaka watu wawaabudu pia ikiwezekana. Hatta kawana kullu wahidin minhum lahu tariqatan khassa wa jamaa tasamma bismihi, mpaka ikatokea kila mmoja akajitengenezea mfumo wake na kundi lake akaliita kwa jina lake, kashadhilia warifaiya wanaqshbandia ila ghairi dhalika min at-turuq as-sufia, kama vile wale jamaa wanaitwa mashadhilia, rifaia, naqshbandia. Hawa ni masufia, watu wa tariqa hawa. Haya majina yamekujaje? Mtu tu labda akafanya vituko vituko, vitu vya ajabu ajabu, wakamuona huyu mtu dili, wacha tumfanye kiongozi, wacha tumsikilize, wacha tumtii. Likapatikana kundi ambalo linaitwa kwa jina fulani, kiongozi wao ni mtu fulani ambaye asili yake alikuwa ni mwongo tu labda, au alifanya vitu vya kishetani shetani, watu wakamfuata, wakamwamini, wakamuona yuko sawa. Qala walhasilu anna an-nasa inqasamu fi mawdu'i al-karamat ila thalathati aqsam. Na kwa mukhtasari katika maudhui hii ya karama za mawalii watu wamegawanyika makundi matatu. Qismun ghalau fi nafiha, kundi la kwanza wamechupa mpaka katika kuzipinga karama, hatta ankaru ma huwa thabitun fil kitabi was sunna min al-karamati as-sahiha allati tajri ala wifqa au ala wifqi al-haqqi li awliya llahi al-muttaqin, mpaka wamefikia kupinga yale yaliyothibiti ndani ya kitabu na sunna katika karama sahihi ambazo Allah anazipitisha kwa mawalii wake wale wanaomcha yeye. Hili kundi la kwanza limepinga kabisa kwamba hivyo vitu hamna. Na haya makundi mara nyingine yanapinga kwa nia njema tu kwamba ili dini isichezewe, usiwe wa uwanja wa kila mtu kuja na madai kwamba kuna moja mbili tatu. Lakini nia njema haitoshi kuhalalisha jambo. Pawe na nia njema alafu pawe na mfumo sahihi. Sawa sawa, nia iwe salama na mfumo huo uwe sahihi. Limadha? Lianna alghaya la tubarriru alwasila, sababu lengo halihalalishi njia. Hiyo lengo liwe zuri na njia itakayotumika vile vile iwe ni njia nzuri. Wa qismun, na kundi jingine, ghalau fi ithbati alkaramat, wamepita mipaka, wamechupa mipaka katika kuthibitisha karama. Hatta i'taqadu anna sihra wash-sha'wadha wad-dajjal min alkaramat, mpaka wakaitakidi kwamba uchawi, mazingaombwe na uongo ni katika karama.
Wastaghallawha wasilatan lishirki wataalluqi bi ashabiha min alahyai wal amwat, na wakafanya hiyo ni fursa na ni njia ya kufikia katika ushirikina na kujinasibisha na wale ambao wameeleza kwamba wana hizo karama miongoni mwa wale walio hai na waliokufa. Hatta nasha an dhalika shirku al-akbar, mpaka ikatokea shirki kubwa biibadati alquburi wa taqdisi al-ashghas wal ghuluwi fihim, kwa watu kuabudu makaburi na kuwatukuza watu na kuchupa mipaka katika kuwaheshimu. Lima yazumunahu lahum min alkaramat wal khurafat, kwa yale madai tu kwamba hawa watu wana makarama na wana vitu visivyokuwa vya kawaida. Hili ni kundi la pili, ambalo kundi hili ni al-awam na ulamau ad-dalal, ni wale watu wa kawaida sasa wa mtaani na wale wanachuoni waliopinda, ambao hawa wanachuoni wafuasi wao ni hawa watu wa kawaida. Na watu wa kawaida huwa wanaamini vitu ambavyo mpaka wanamtazama, huyu akili yake kweli nzuri huyu, mpaka sasa hajui kwamba fulani ni mwongo, mpaka sasa hajui kwamba fulani mpiga didi. Kuna watu mjini hapa wanajifanya wajanja, lakini wewe huwezi ukawa mjanja alafu dini huijui, utaendelea kuwa mjinga tu ila kiyami saa, mpaka utakapoamua kusoma, mpaka utakapoamua kuisoma dini. Tofauti na hivyo utaendelea kuwa mjinga baba. Kubali, kataa, na kutapeliwa rahisi zaidi. Yamo haya tunayashuhudia. Kuna watu tulikuwa tunadhania kwamba fulani mjanja, lakini anapigwa kwenye vitu vya kijinga. Kwa nini? Haijui dini, alafu mbishi kushinda maelezo. Qala wal qismu thalith, na kundi la tatu, wa hum ahlu sunna wal jamaa. Hawa nao ni ahlu sunna wal jamaa, tawassatu fi mawdu'i al karamat baina al ifrat wat tafrit. Hawa wako kati na kati katika mambo yanayohusiana na makarama, hawakupinga wala hawakuthibitisha wakapitiliza. Na ahlu sunna siku zote ni ahlul wasat, kama ulivyo umma huu ni ummatan wasata, ummatan wasata baina al-umam. Huku kuna Mayahudi, huku kuna Manasara. Hawa Mayahudi wameenda hivi, wameenda chini, Manasara wakaenda juu, sisi tukabalance hapo kati na kati. Hawa Mayahudi mpaka wamewaua mitume wa Allah, Manasara mpaka wamewaabudu mitume wa Allah. Waislamu atba'u Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunawaheshimu mitume, lakini hatujafikia kuwaabudu, kama alivyosema alayhi salatu wasalam, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam inma ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifie mpaka mkafikia kule alikofikia manasara katika kumsifia Isa mwana wa Maryam. Kiuhalisia mimi ni mja wa Allah na ni mtumewe, hivyo semeni mja wa Allah na mtume wa Allah, hii inatosha. Kwa hiyo sisi bwana mtume tunamuita Abdullah, mja wa Allah, mtumwa wa Allah, lakini kumuita Abdullah haina maana kwamba tumemvua utume wake. Na yeye mwenyewe pia alitufundisha hivyo, na Qur'ani imeelekeza hivyo, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Hapa ndo tofauti inapatikana. Kwa hiyo binadamu bado nao, tofauti ni kwamba mimi naletewa wahai. Angalia hii aya, qul innama ana basharun mithlukum. Ingebaki hivi hivi ana basharun mithlukum, inawezekana tungemdharau. Yuha ilayya, naletewa wahi. Lakini hii yuha ilayya imetanguliwa na ana basharun mithlukum, isije huu wahi ikawa ni sababu ya kumtukuza tukamfikisha daraja ambayo si yake. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kwa hiyo unapofikiria kumpeleka mbali, unarudi hapa ana basharun mithlukum. Unapofikiria kumdharau, unarudi hapa yuha ilayya. Mimi ni mtume, mimi ni mtu, lakini mimi ni mtume. Kwa hiyo kile unapotaka kwenda unaambiwa baki hapa hapa katikati, basharun mithlukum yuha ilayya. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa tawassatu katika haya masala, kama ilivyo katika masaili mengine, wako kati na kati, hawakufuata lile kundi ambalo limeshuka wala hawakufuata kundi ambalo limepanda zaidi, bali wakabaki kati na kati. Kaifa dhalika? Fa athbatu minha ma athbatahu alkitabu wa sunna, wakathibitisha karama ambazo zimethibitishwa na Qur'an na Sunna. Walam yaghlu fi ashabiha, wala hawajachupa mipaka kwa wale ambao walikuwa na hizo karama. Walam yataallaqu bihim, Wala hawakutaallaqi nao min duni llahi, wakawaabudu kinyume na Allah. Wala ya'taqiduna fihim annahum afdal min ghairihim, wala hawaitakidi kwa hao mawalii waliokuwa na karama kwamba wao ni bora kuliko wengine. Bal hunaka min awliyai llahi man huwa afdal minhum, bali wapo katika mawalii wa Allah walio bora zaidi kuliko wale waliopewa karama. Qala walam tajri ala yadayhi karama, na wala hapajatokea karama kwa hao ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kupata karama sio kigezo kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mwingine, la. Qala wa nafaw ma khalafa alkitaba was sunna min ad-dajl au ad-dajjal wash-sha'wadha wan-nasb wal-ihtiyal, na wakayapinga yote yanayokwenda kinyume na sunna, makarama ambayo hayapo kwa mujibu wa kitabu na sunna, miongoni mwa mambo ya kiongo, kichawi, mambo ya hila na kuweka vitu ambavyo havipo. Wa'taqadu annahu min amali shaytan, na wakaitakidi kwamba hayo ni katika mambo ya shaytan wala si katika karamati ya awliya arrahman. Qala walaysa huwa min karamati alawliya, na wala si katika karama za mawali. Huu ndio msimamo sahihi wa ahli sunna wal jamaa, wanathibitisha kile kilichothibitishwa na alkitabu wa sunna, na kile ambacho kiko nje ya hapo wanakipinga, na wala hawawezi kuhadaiwa kwa kuwa tayari wana misingi madhubuti, kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Falillahi alhamdu wal minna ala wuduhi alhaqi wa iftitahi albatil. Allah pekee ndiye anayeshukuriwa na ndiyo mwenye neema hii kwa kuipambanua haki ikatambulika na kuipambanua batili ikajulikana pia. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina wa inna Allaha lasamiun alim. Ili baada ya hapo atakayeamua kuangamia angamie akiwa anajua kwamba huku ninakokwenda sio sawa. Wa yahya man hayya an bayina, na yule ambaye ataendelea kubaki hai akifuata yale yaliyo sawa, basi abaki hai akitambua kwamba haya ninayoyafanya ndiyo ya sawa. Wa inna Allaha lasamiun alim. Mwisho wa karamati al-awliya, na ndiyo mwisho wa al-aslu ar-rabi' al-imanu birrusul. Unaofuata ni msingi wa tano ambao ni al-imanu bil yawmil akhir, na kwa kuwa ndio mwanzo wa msingi huu, basi mwanzo huo insha Allah taala tutaanza nao katika majlisi inayokuja biidhnillahi taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.